Lakini pia na hudhur ya mashekhe mbalimbali, duati mbalimbali na wajomba zetu, lakini pia na ndugu zetu makameramani Mugwao na Sheikh Omar Bakari pamoja na Sheikh Abdallah Matotola na wengine wote, Makir rahmatullahi alayhi, lakini pia na darsa na ZVP online TV wanasema hivyo, sijui nini maana yake. Kwa hiyo kupitia jambo hili hatuwezi kusema wakati umekwenda, kwa sababu ndo tumejia haya. Tutaangalia huko mbele katika kupeana furaha. Wanasema raha jipe mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu vinatutolesha raha. Naomba vitu hivi nivitaje, na nahisi sitaongea sana, na vitu hivi si mada, ni sehemu ya afya. Wote tuna dasturi ya kutafuta afya. Laqad atani ati, alinijia mjaji siku moja, na huyu bwana ni tajiran, fanya biashara mkubwa sana, ana neema ya pesa, lakini tatizo lake kubwa hasikii raha, muda wote anahisi dhiki, anahisi tafrani, hapati utulivu kwa wake wazuri aliokuwa nao, kwa watoto wema Allah alomjalia, lakini pia kwa televisheni yake na hisi zake alizofunga, yeye muda wote anajihisi dhiki, anajihisi anataka kulia. Sasa tulimsaidia na pengine huko hivyo. Nataka kusema hivi, wallahi shaitania, katika alama za mashetani, katika alama za majini, ukiwa nazo tarajia yafuatayo. 10. Hili la kwanza, hakuna ambaye hajatumwa pesa kwao, lakini wewe unaishi kwa kusindikiza wenzio, na pengine kimuonekano wewe ni bora kuliko wao. Jana ufukara kila siku unakunyemelea. Hili la kwanza. Lakini mara kwa mara mahusiano wewe yanakutesa kila leo. Basi ukiwa na vitu hivi vichafu nitakavyovita shetani, na leo naomba nikuweke wazi kama una jini au hauna jini, na leo nitakupimeni nyote kabisa. Nitaonesha vipimo vya aina tatu leo, tusemeni inshallah. Shekhe aloandika kitabu hichi kidogo anasema hivi, dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Anasema mtu anaweza akawa na shetani wa kijini na asijitokeze yule shetani, yani hapandishi, hafanyi chochote, lakini ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana pain muda wote, alam, wana maumivu muda wote. Kuna watu kila siku wao ni kuharibikiwa. Wewe unaambiwa hii biashara umepewa mchongo, umepewa laini, lakini wewe ni wa kufeli kila leo. Ifikie stage urudi nyuma ujiulize, kwa nini? Mbona napambana sana? Kuna watu shekhe, kila wakiazimwa mitaji wanabakia madeni, hawatoki, na inawauma kweli kweli, na dua zote wamemaliza, kumbe ni haya makorokoro. Zifuatazo ni dalili za kuwa na mtu na kuwa mtu na shetani wa kijini. Haya zihifadhi, afu utaniambia una ngapi. Zihifadhi, utaniambia una ngapi. Dalili namba 1, na hizi dalili alhamdulillah sina hata moja mimi, yani alama ya uzima. Hizi dalili nitakaweza ukasalimika, unasalimika sana ukiwa na japo, itakiwa useme sina hata moja. Hebu tuzisikilize nazo au hatuna, na utatuambia shekhe, hizo zimo, pengine hapa hapa tukasaidia. Anasema dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja.
Masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Namba tatu, moyo kwenda na kushtuka bila sababu. Namba nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba tano, kizunguzungu, kihindihindi. Namba sita, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Namba saba, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba nane, kutembea vitu mwilini, shika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Mashallah, fadhal nurahibukuma jamia, tasharrafna bikuma. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu. Nambari 12, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu ya msingi. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. 9 9, mtu amekufa au unaelezwa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Dalili nambari 35, kuota watu watishao. 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu. Hapo kuna mmoja anasema, yani zote hizo mke wangu anazo. Hata ukikaa naye anaambukiza umaskini. Wanaume wengi hawafanikiwi kwa sababu wameoa wake wa majini, kwa mapambano makali. Hey. Dalili nambari 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine. Dalili nambari 39, kumradhi, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Dalili ya 40, namba 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. 41, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Shekhe anasema inaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Ukiwa na hizi dalili moja au mbili, we mgonjwa. Mimi wa mwanzo sina hata dalili hata moja. Mwingine umeshafahamu vizuri eh? Hilo la kwanza, jabha, sawa, wa ala aljabha, bapa la uso. Ngoja nimpandishe kidogo hapa, angalie bapa hili la uso hapa, niangalie kwa makini. Ukihisi unataka kujihisi kupandisha, usiniangalie, angalia pembeni faster, maanake sisi tuna rekodi hapa. Nataka kuona funge shungi zako vizuri. Kama umesimama, hebu kaa chini, mtizame Sheikh Othman hapa usoni hapa kuna kipande cha aya kutoka mbinguni na malaika 30,000, kiliteremka na malaika 30,000. Wakati mtume anashushiwa yuwasema, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqlil Qur'an. Allah, nilihisi roho yangu inatoka kwa uzito wa maneno haya ya Allah. Nisome na kipande chengine cha aya ambacho hakikuteremshwa ardhini wala mbinguni, na hiki kinaingia miongoni mwa aya sita hazikuteremka ardhini wala mbinguni.
Zimeteremka wapi? Ziko kule katika Safati, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Pale ndio tutakuta hizo habari, ndio zimekutwa hizo aya huko. Kwa hiyo nitizame hapo usoni kwa umakini. Kama una glasi iweke pembeni, usije kusema nimedondosha, nimevunja. Ndio maana nimekuandaa. Na mimi nakaa kimya, nikimaliza kusoma basi. Na hata mliokuwepo hapa niangalie kwa makini, lakini ukiona mahoka yanaanza acha, usije kuja kudondosha kamera za Sheikh Almasi, tutakuwa tuelewani hapa. Sawa, tunataka tuangalie tu vitu. Haya, niangalie ni bapa la uso. Ukiona roho ina gonga gonga hauko sawa, tutaonana, wanasema private. Tutaonana chini ya kapeti kama mimi unajua sijakuelewa. Mimi na face camera, nyie niangalieni mimi. A'udhu billahi minashaitani rajim. Haya, tamam. Ulichokiona kidondoshe kwenye comment yako au piga hizo namba zinazopita hapo. Ulivyofanya vile, kuna kadha kadha, lazima kuna kadha nyingi tu. Umetapika, umepiga miayo, umesikia wanakuja kwa kasi, hilo lote utaniambia, alafu tutaangalia tunasaidiana vipi. Sehemu ya tatu twende. Sehemu ya tatu twende, tunakuja sehemu ya tatu. Hii nasoma kwa sauti ya chini, japo na yenyewe itakiwa nisome moyoni. Ziba jicho moja. Ziba jicho moja hivi. Alafu niangalie machoni mwangu. Niangalie machoni mwangu, alafu hebu jitahidi hilo jicho lako likaze, lisipepese. Likiwa halikupepesa sema alhamdulillah, we mwanaume au we mwanamke, kajalia kheri baina yako. Nataka niangalie kamera au angalie mtu, nani atajitolea nimwangalie? Aya, nijihisi kuna malimoti mwili ya tiba bure. Tushafahamu. Chuma anajitolea. Chuma anajitolea. Yako poa. Sheikh Omar, Chuma si analala sana usingizi? Chuma si analala sana usingizi? Tumeona kitu hicho. Alafu nitakwambieni usipepese. Na nyie wengine pia. Twende. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu in min 'ilmihi illa wasa'a kursiyyuhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kulia chuma mzima. Twende kushoto. Chuma nitampa dawa. Si unaomba liki mwingine nani? Uko mbali sana. Sijui mabubu ataonaje.
Sheminjo ananiangusha.
Keminja. Ziba jicho moja, niangalie na moja. Niangalie kwa makini machoni. Usipepese. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kushoto mwamba, twende kulia. Niangalie machoni.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Yupo correct. Sasa kwa maana hiyo, bila mi kumuuliza, sala ya asubuhi hachelewi, anajikuta shamka. Bwana, ndivyo sivyo? Kwenye mazungumzo ya dini na hutuba hapati usingizi. Bwana, ndivyo sivyo? Hana hasira zile za ghafla za ajabu ajabu bila sababu, ndivyo sivyo? Ndio inavyotakiwa hivyo. Na mbali ya hivyo, kichwa kimuumi ovyo ovyo upande, miguu haiwaki moto, ndivyo sivyo?
Sema tawila.
Tumefahamu uzuri eh? Huyu wa kwenye online sijampima eh? Aniangalie. Niangalie wewe kwenye online. Wewe kwenye online ili nitaka nikuoneshe tu, nikifanya jicho litatoa machozi. Haya, tuna safi, twende jicho la pili. Alhamdulillah, kuna majini wa Kiislamu. Athari unaoipata ni haya matatizo yote niliyoyataja humu, na mengine yanaweza akawa nje ya humu. Kwa hiyo haya kuna mengine mengi kabisa. Na kibaya zaidi, haya yanaweza yakasababisha ukawa usifanikiwe, usiende mbali. Watu wanacheza bure tu na kipaji chako huonekani. Haya madudu haya. Kwa hiyo ni wajibu sana kujishughulikia kufanya matibabu, lakini matibabu yenyewe yalokuwa sahihi, tena sahihi mno. Kwa haraka haraka, ni wajibu wako kutumia dawa yule mtu ambaye ana maradhi. Ni wajibu kutumia dawa. Dawa tunazo nyingi sana. Miongoni mwazo hizi dawa kali sana hizi kuhusiana na ishu ya maibilisi, mashetani. Ikiwa na madudu, hizi dawa za kunywa, za kuchoma. Ukiwa na hayo madudu, kuna dawa za kulamba na vidonge hizi hapa. Lakini pia ambayo mafuta yaliyochanganywa sana na kufanyiwa ruqya ya sharia fanyika. Tunamwomba Allah kila yule ambaye alioshuhudia darsa hii, Allah amsafishe na amsahilishe ili asikutane na vitu kama hivi vya maibilisi vinavyoturudisha nyuma. Ogezewa waweza ukakuta chuma kapiga vitu vyake, kapiga lakini zile amali unazoenda nazo basi Allah akakustiri. Wamekibainisha kilichojificha. Umefahamu vizuri eh? Kwa hiyo tunajiona sisi kwamba haturogeki, tunarogeka, tunavamiwa na majini. Na ukija kushtuka, yani katika ashapoteza kila kitu, anashtuka familia ishaparaga, za kiume zimekufa, anashtuka washampiga stroke, yuko kitandani. Baadaye ndo anaanza kurealize, ala, mimi nilikuwa si ndani yake. So kupitia jambo kama hili, hizi ni athari, athari. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kupambana nazo. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri wakati wetu umefika vizuri na hatuna haja ya kuendelea sana. Leo tulisali Masjid Songea kipande kule Lindi kule Shauri Moyo. Maudhui ya pale tulosema leo pale tulizungumzia tu masala ya ndoa. Tulizungumzia kuwajali wake zetu maeneo matano. Sitoi mawaidha, darsa muhimu hii ya tiba itapotea.
Mambo matano tu yale. Nafunga hapa chuma cha mkuranga. Tulizungumza hivi sifa tano. Sifa ya awali ni latifun, ni sifa ya mtu kuwa romantic, latif, imun, mtu ambaye mtoaji si bakhili. Wanawake wanapenda mwanaume msafi, mwanaume mnukivu, lakini mwenye subira, mvumilivu, sio kitu kidogo kishatoa talaka, awe anaelewa mara nyingine hali ya mkewe.